Eh bana, hii hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vidox na nikufahamishe tu kwamba kuna moja taarifa ilikuwa ikisambaa sambaa sana hivi karibuni kuhusiana na MC kuanza kulipa kodi. Yani hawa washereheshaji wote kwenye mashughuli ya sherehe, kitchen party, harusi na nini, na wao wataanza kulipa kodi. Tuko na Maimartha Jesse, mama mwenyewe ambaye na yeye pia ni moja ya washereheshaji au MC ambao ameshafanya shughuli kadhaa hapa mjini. Kama kuna baadhi ya shughuli ambazo umezishuhudia pia ameshazifanya, lakini pia na anaendelea na mambo mengi, ana media yake, ana mambo mengi anafanya fanya, kiwa kutoa habari na nini, kama akiwa ni mtangazaji, lakini pia kama MC. Tufahamu yeye binafsi ameshafuata hizo taratibu maybe za kulipa kodi ama ikoje? Dada Maitha, mzima?
Mzima.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Umependeza kama kawaida yako.
Asante.
Ishu ya kulipa kodi, wewe kama MC tayari sofa ushafanya sherehe zozote na ukawa unalipa kodi na nini?
Ishu ya kulipa kodi ni ishu muhimu sana, na kama Mtanzania ambaye unajua nchi bila kodi yako wewe mwananchi, wewe MC, wewe ambaye una content YouTube haiwezi kuendelea. Kwa hiyo mimi ni moja kati ya ma MC ambao nina content pia YouTube na nimefanya kama ambavyo serikali yangu inanipasa nifanye. Nimelipia TCRA, kwa hiyo unaponiona mimi kokote kule ujue ni mtu halali na ambaye najali sheria za nchi yangu na nalipia. Na nitoe onyo tu kwa ma MC wengine. Siku hizi manake imekuwa kama fashion, ukiwa MC lazima uwe na content YouTube. Jamani, hii kitu iko very very serious. Wahusika hawana mchezo. Yaani hakuna jingine la kufanya. Kama wewe ni MC, lazima ujue kulipia ni muhimu, na kama ni mwananchi ambaye unajali maslahi yako na nafasi yako kwenye nchi, lazima ulipie kodi. Kuna faida nyingi za kufanya hayo. Kwanza unakuwa unajulikana worldwide na pia unakuwa tayari watu wanajua kazi yako ni nini, kwa hiyo ni rahisi sana wewe kuingiza kipato. Sasa ukijaribu kutazama kipato ambacho unakipata, MC mwenzangu, ni bora ya ulipie ili uweze kuwa na amani na uhuru.
Okay, na unalipia kodi, unalipa mara moja kwa mwaka na gharama yake ikoje baby? Ni ile ambayo inaendana ama kile unachokipata ndo kinakatwa?
Kwa mwaka ni 1,100,000. Ya na 1,100,000 ukijaribu kuangalia ni reasonable. Ukiangalia kuna Mara moja tu kwa mwaka.
Unalipa mara moja ile.
Na ukijaribu kuangalia baadhi ya MC ambao wana content YouTube, mwingine hiyo 1,000,000 anapata kwa usiku mmoja. Kwa hiyo kwa nini wasilipie? Mi naona ni wakati sasa wa kuacha kupigizana makelele na serikali. Najua, naona mpo ma MC wengi ambao mna content YouTube. Hiki ni kipindi cha kufanya hayo, na bila kufanya hivyo kitawakuta kitu, kwa sababu serikali ya sasa inawaangalia kwa macho matatu.
Sawa, hapo hapo turudi kwenye swala la ulipaji. Ni unalipia kwa sababu unakuwa na account YouTube, unalipia wewe kama MC ama inakuwaje?
Asilimia 60 ya ma MC wale professionals MCs lazima wanakuwa na account YouTube. Nikujuze tu kama hujui hilo, na kupitia hivyo basi mimi ninaongelea kulipia kwa content za YouTube ya TCRA ambao kwa mwaka ni 1,100,000.
Ambayo tayari ushalipa.
Tayari.
Okay. Kwa na tuseme haya masekeseke, labda tukisikia kama MC Pilipili alishikiliwa, ili kuepusha adhma kama hizo, kodi ambazo zinatakiwa kulipwa ni kama hizo.
Epuka usumbufu, epuka kubishana na serikali. Serikali ina mkono mrefu sana, na tumeona jinsi gani hata kina MC Pilipili juzi kati walivyohangaika. Kwa hiyo hii inakuwa kama ni wito kwetu kwamba
Sorry hapo mlipewa muda deadline kwamba labda ukifungua tu ni muda gani unatakiwa uanzie kulipia ama inakuwaje?
Ilikuwa ni maelewano mazuri kabisa ambayo nakumbuka ni kitambo kiasi. Serikali wao, I mean TCRA wao hawakufanya wao wenyewe, wali invite watu wa online content na wakajadili na wakaelewana kwamba kiasi ni hicho. Kwa hiyo kilichobaki sisi wengine ni kufata taratibu husika na kiasi ambacho kimepangwa walikaa chini wakaelewana kabisa, na tulipewa time na time imefika, tufanye ile kitu serikali yetu inapenda.